Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari zetu.
Ya kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Bwana Patrick Aussems amerejea kwao au Ubelgiji kwa ajili ya mapumziko mara baada ya kumaliza msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mafanikio makubwa. Patrick ameondoka akiwa ameacha ripoti ya maboresho ya kikosi chake tayari kwa mikiki na harakati za msimu ujao. Inaelezwa kuwa kwenye ripoti hiyo ambayo tayari imejadiliwa na bodi ya wakurugenzi ya Simba chini ya mwenyekiti Mohamed Dewji, Bwana Patrick ametaka kuongezewa kwa nyota wanne kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ripoti hiyo imetilia mkazo kuimarishwa kwa safu ya ulinzi pamoja na kuongeza nguvu sehemu ya kiungo na ushambuliaji. Pia amependekeza maboresho ya mazingira ya maandalizi ya timu ikiwemo kununuliwa kwa vifaa vya kisasa kwa ajili ya mazoezi, huku akitaka kocha wa makipa Mwarami Mohamed kuongezewa ujuzi. Aidha, ametaka kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Simba Bwana Dennis Katambi apewe mkataba wa muda mrefu baada ya kuridhishwa na uwezo wake. Katambi alijiunga na Simba kwa kusaini mkataba wa muda mfupi wa miezi 4. Tayari Simba imeanza kufanyia kazi ripoti hiyo iliyoachwa na Aussems, ambapo michakato ya usajili imeanza. Inaelezwa kuwa Simba imekamilisha usajili wa kiungo au wa Gor Mahia Francis Kahata na iko kwenye majadiliano na Patrick Kagumba, wakala wa nyota wengine watatu. Hiyo ndiyo habari fupi mara baada ya Simba kumaliza msimu salama akiondoka na ushindi na kocha wao sasa yupo nchini Ubelgiji akila bata. Hii ni stori zote, usisahau tu.